Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo bado yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuhakikisha basi unaendelea kuyapata yote hatua kwa hatua ili upate nafasi ya kuweza kuyafahamu kwa kina zaidi yale ambayo yanaendelea kushika hatamu huko. Sasa nikuletee hasara za kila siku za Ukraine kwenye mkoa wa Kursk ambazo zimefikia zaidi ya wanajeshi 330 na magari 27 ya kivita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Hasara zake za jumla kwenye kipindi cha operation ya mapigano imepelekea Ukraine kupoteza askari 3,800. Wanajeshi wa Ukraine wanajipanga tena kwenye mkoa wa Kursk katika jaribio la kufanya shambulio kwenye eneo jingine, lakini vikosi vya Urusi vinadhibiti hali hiyo. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa jeshi kikosi cha komando wa kikosi maalum cha Akhmat, anasema hapa kuna mambo muhimu kuhusu hali ya sasa. Hali katika kanda. Vikosi vya Urusi vilizuia mashambulizi ya Ukraine kwenye eneo la Olgovka, Ruskoe, Cherkaski na Porechnoe katika mkoa wa Kursk. Vikosi vya Urusi pia vimeshambulia askari wa Ukraine na magari karibu na makazi ya Borki, Bogdanovka, Vichnevka, Viktorovka, Kositsa, Lubimovka, Melovoe, Snagost, magharibi mwa Martinovka na kusini mashariki mwa Korenevo. Ndege za Urusi pia zilishambulia maeneo ya kupelekwa kwa wanajeshi wa Ukraine na magari ya kivita karibu na makazi ya Basoka, Vorozhba, Kruzhok, Miropoli, Novayasek na Sadki katika mkoa wa Sumi. Operation ya kuangamiza vitengo vya jeshi la Ukraine pia inaendelea. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mipango ya Kiev ni kwamba Ukraine inakusanya tena wanajeshi wake kwenye mkoa wa Kursk katika jaribio la kufanya mashambulizi kwenye eneo jingine, lakini vikosi vya Urusi vinadhibiti hali hiyo. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha komando wa kikosi maalum cha Akhmat, anasema. Kulingana na Alaudinov, mpango wa Ukraine ulikuwa ni kuingia Kursk na kuandaa na kuanza kujadiliana makubaliano ya amani. Jeshi la Ukraine lilitumia kila linaloweza kujihusisha, ikiwa ni pamoja na vifaru na magari ya kivita kufanya shambulio hilo, Alaudinov anasema. Mpaka sasa na nikwambie zaidi ya watu 121,000 wamehamishwa kutoka maeneo 9 ya mpakani katika mkoa wa Kursk tangu kuanza kwa kampeni ya kuwahamisha, huku zaidi ya 650 kati yao wakihamishwa kutoka maeneo hatari kwenye muda wa saa 24 zilizopita. Atom Sharov, naibu mkuu wa dharura wa Urusi, idara ya sera ya habari ya wizara, anasema nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, pendekezo la rais wa Urusi Vladimir Putin la kusuluhisha mzozo wa Ukraine bado ni halali. Hata hivyo, mazungumzo yoyote kati ya Moscow na Kiev kwa sasa hayana swali kutokana na uchochezi wa wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk. Msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov anasema, kwa wakati huu, kutokana na mradi huu hatutazungumza, afisa wa Kremlin alisema akijibu swali la kituo cha Short Telegram kuhusu uwezekano wa mazungumzo. Kulingana na Ushakov, mapendekezo ya Putin hayajabatilishwa, lakini kwa sasa mchakato wa mazungumzo haufai kabisa. Muda wa mazungumzo yoyote yanayowezekana unategemea hali, ikiwa ni pamoja na uwanja wa vita. Wakati wa mkutano na uongozi wa wizara mambo ya nje ya Urusi mnamo Julai, mkuu wa serikali wa Urusi alitoa pendekezo lake la utatuzi wa mwisho wa mzozo wa Ukraine, hasa iliweka baadhi ikiwemo Kiev kutoegemea upande wowote, isiyo ya nyuklia na isiyofungamana na upande wowote, kuondolewa kwake kijeshi na kukanushwa kuondolewa kwa vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi, pamoja na kutambuliwa kwa mpangilio wa sasa wa eneo na mamlaka ya Urusi juu ya maeneo mapya ambao yalijiunga nayo kufuatia kura za maoni. Vile vile hakuna shaka kwa Urusi kwamba utawala wa sasa wa Kiev ni wa uhalifu na wa kigaidi, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov ameliambia gazeti la kila siku la Izvestia. Kwetu sisi ni wazi kabisa kwamba huu ni utawala wa kigaidi, utawala wa Nazi wa kigaidi ambao uliundwa kutokana na mapinduzi ya serikali yaliyoandaliwa kwa msaada wa moja kwa moja kutoka Marekani, Lavrov alisisitiza. Wale walioingia madarakani Februari 2014 mara moja walitangaza vita dhidi ya raia wao wenyewe, wakitishia kupiga marufuku lugha ya Kirusi ambayo hatimaye waliifanya na kutishia kuwafukuza Warusi kutoka Crimea, Lavrov alisema. Taarifa zinazofuata za tawala za Poroshenko na Zelensky na wawakilishi wao rasmi zimefungwa kwenye rusofobia na chuki kwa kila kitu cha Kirusi, alisema. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa utawala wa Kiev kutambuliwa kama wa kigaidi katika ngazi ya kimataifa, Lavrov alijibu kwamba utaratibu wa kufanya maamuzi katika mashirika ya kimataifa unahitaji uratibu na nchi nyingine. Vilevile Ukraine ilitarajia jeshi lake kuingia katika mji wa Kursk wa Urusi ili kuanza kufanya mazungumzo ya makubaliano ya amani. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kikosi maalum cha makomando wa kikosi cha Akhmat, anasema. Alaudinov alibainisha kuwa shambulio hilo lilihusisha yote ambayo jeshi la Ukraine lingeweza kukusanya, ikiwa ni pamoja na vifaru na magari ya kivita. Vilevile ulinzi wa vikosi vya Ukraine huko Novogrodovka karibu na Krasnoyarsk, Ukraine wanaita Pokrovsk, unapasuka kwenye Sims. Vyanzo vya kijeshi katika Jamhuri ya Watu Donetsk vinasema adui wamekimbia maeneo ya kaskazini mashariki ya viunga vya Novogrodovka. Ulinzi wa kusini mashariki mwa mji pia unapasuka. Mnamo Agosti 18, jeshi la Donetsk People's Republic lilisema kwamba askari wa Kiukraine walikuwa wakikimbia kutoka maeneo karibu na Novogrodovka na hivyo kufungua ufikiaji wa nje ya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Berlin imekabidhi kwa Kiev mfumo mwingine wa ulinzi wa anga wa Iris-T SLS, makombora mizinga, ndege zisizo na rubani na silaha zingine kutoka kwenye orodha iliyosasishwa Jumatatu ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine iliyopakiwa kwenye tovuti ya serikali ya Ujerumani. Ripoti za kwamba tutapunguza uungwaji mkono sio sahihi, Wolfgang Buchner, msemaji wa baraza la mawaziri, aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari. Alisema ahadi ya kansela Olaf Scholz kwamba uungaji mkono wa Ujerumani kwa Ukraine utaendelea kwa muda mrefu kadri inavyohitajika kusalia kutekelezwa. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Sasa tuondoke kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, tuende kwenye vita vya Israeli na Hamas. Vile vile, makumi ya maelfu ya watu wamefanya maandamano katika miji ya Tel Aviv na Haifa dhidi ya baraza la mawaziri la Netanyahu na kutaka yafikiwe makubaliano ya kusitisha vita na harakati ya Hamas. Miezi 11 imepita tangu utawala Kizayuni wa Israeli ulipoanzisha vita na mauaji halaiki dhidi ya ukanda wa Gaza. Wakati juhudi za kikanda na kimataifa za kusitisha mapigano huko Gaza zimeongezeka, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu angali anaendelea kukataa wito wa kusitishwa mapigano na kuhitimishwa vita hivyo. Duru mpya za juhudi za kusitisha mapigano Gaza ilifanyika Alhamisi na Ijumaa iliyopita huko Doha, mji mkuu wa Qatar. Harakati ya Hamas ambayo haikushiriki katika mazungumzo ya Doha ilielezea sababu za kutoshiriki katika mazungumzo hayo kwa kusema kimsingi hasa baraza la mawaziri la Netanyahu halikubaliani hata chembe na suala la usitishaji vita na mkutano wa Doha, sawa na mikutano mingine iliyofanyika hadi sasa, ni hatua ya kupoteza muda tu. Harakati ya Hamas imetangaza kuwa Netanyahu hana nia kufikia makubaliano na pendekezo jipya lililotolewa na Marekani linaendana na masharti na matakwa ya utawala wa Kizayuni. Kutokana na hali hiyo, siku ya Jumamosi makumi vile vile nikwambie, droni, yani ndege isiyo na rubani ya Hezbollah iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya kupiga picha imeruka kwenye kitongoji cha Kaisaria ambalo ni eneo analoishi waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na familia yake. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRIB, habari ya kupaa droni ya Hezbollah juu ya anga ya moja ya makazi ya waziri mkuu wa Israeli na familia yake kwenye eneo la Kaisaria lililoko baina ya Tel Aviv na Haifa imevutia hisia za watu wengi duniani, hasa kuhusu udhaifu wa kiusalama na kijeshi wa Israeli. Wengi vikiwemo vyombo vya habari vya Israeli wanasema kama ndege isiyo na rubani ya Hezbollah imeweza kupenya hadi katikati ya maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu na Wazayuni, hali itakuwa vipi kama vita vya pande zote vitaanza baina ya mukawama wa Kiislamu na Israeli? Rada zilizowekwa kwenye meli moja ya kijeshi ya Israeli hivi karibuni ziliripoti kuona ndege isiyo na rubani katika fukwe za eneo la Kaisaria. Baada ya kutolewa taarifa hiyo, ndege za kijeshi za utawala wa Kizayuni zilipaa katika eneo hilo, lakini hazikuweza kuiona wala kuitungua ndege hiyo isiyo na rubani ya Hezbollah. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Hezbollah Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli imesema kuwa wakati taarifa kuonekana ndege hiyo ilipotolewa, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni na familia yake hawakuwepo kwenye eneo hilo. Vilevile, shirika la radio na television la Israeli limetangaza kuwa safari zote za ndege za Marekani kuelekea katika eneo la Palestina inayokaliwa kwa mabavu Israeli zimefutwa. Uamuzi huu umechukuliwa kutokana na uoga na hofu ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran dhidi ya mauaji ya kigaidi yaliyofanywa na Israeli dhidi ya aliyekuwa mkuu wa idara ya siasa harakati ya Hamas Ismail Haniyeh akiwa ugenini mjini Teheran mwezi uliopita. Shirika la radio na television la Israeli limetangaza kuwa mashirika ya ndege ya Marekani yamefuta rasmi safari zote za ndege kwenda na kutoka Israeli hadi Aprili 2025. Hapo awali gazeti la Israeli la Israeli Hayom Liliandika kwamba kampuni kuu ya ndege ya American Airlines imefuta safari zake za kwenda Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israeli hadi Aprili 2025. Ripoti ya gazeti hilo imesema kwa sasa hakuna ndege za moja kwa moja kwenda na kutoka Israeli msimu ujao baridi kwenye tovuti ya American Airlines. Kabla ya hapo, shirika la ndege la Delta lilitangaza kuwa limefuta safari zake za ndege kutoka New York hadi Tel Aviv hadi Agosti 31 mwaka huu. Mashirika ya ndege ya Bulgaria, Lithuania na Ethiopia pia yametangaza kusitisha safari zao za kuelekea Israeli. Vilevile, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imemlaumu vikali waziri mkuu wa utawala wa Israeli Benjamin Netanyahu kwa kushindwa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza kufuatia mazungumzo ya siku mbili huko Doha yaliyokamilika siku ya Ijumaa, ambapo harakati hiyo ya Palestina haikushiriki. Hamas ilitoa jibu lake rasmi katika taarifa Jumapili baada ya kupitia matokeo ya mazungumzo hayo yaliyosimamiwa na Qatar na Misri pamoja na Marekani. Hamas iliwataka wasuluhishi hao kuwasilisha mpango madhubuti wa kutekeleza mapendekezo yaliyokubaliwa Julai 2 na kusisitiza haja ya kuepusha mzunguko unaoendelea wa mazungumzo yaliyokwama kutokana na mbinu za Netanyahu za kuchelewesha na kuibua masharti mapya. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.